I&M Bank, tuko upande wako.
Mimi ningependa nitoe changamoto kwa mheshimiwa diwani, lakini pia kwa wazazi na mwenyekiti wa shule kwamba lazima tutafute suluhu. Hatuwezi kukubali watoto wetu wasome masaa 4 kwa siku na ile hali watoto wanapaswa wasome masaa 9 kwa siku. Na hii itafanya ufaulu wa watoto uwe duni kama watasoma masaa machache. Lakini walimu hawatakamilisha syllabus kwa muda. Kwa hivyo ningependa changamoto hii, hata hii ya fence sioni kama ni changamoto. Mimi kitu ambacho kimenikaa kichwani ambacho kinahitaji dharura, kama kuna vitu vinahitaji dharura, basi ni hii ya watoto kusoma kwa shift. Mheshimiwa diwani, wewe ni mwenyekiti wa halmashauri, tunaomba tutafute eneo tujenge shule ya Ronsoti jitenge na shule ya Turwa. Na mimi ni kuahidi Mheshimiwa diwani, mimi mwenyewe nitakuja nitajenga madarasa mawili katika wakati shule hiyo inajengwa.
Ilizaliwa shule ya pili inaitwa Ronsoti kwa ajili ya kupunguza ule wingi. Kwa hiyo hapa tuna shift. Tunaona kuja mchana, tunaokuja asubuhi. Kwa hiyo kwa eneo hilo hatujakaa mkao mzuri wa kufanya kazi kwa sababu tunafanya kazi katika muda mchache. Kwa hiyo ikipendeza shule hizi zikawa na majengo tofauti, yani shule zikajitegemea, tunaweza kufanya kazi muda mkubwa ambao una ufanisi. Lengo letu kamati ya shule pamoja na shule, tuna lengo la hakika kutumia fedha za serikali vizuri, kwa maana fedha ya mlipa kodi iweze kutumika vizuri. Kwa hiyo tuna usimamizi mzuri.
Tumeshindwa pia kuliendeleza jengo lililoanzishwa kwa nguvu ya wananchi lenye vyumba viwili na ofisi moja kutokana na michango kusuasua. Tunahofia kuwa huenda msingi wa jengo hilo ukabomoka kwa kukaa muda mrefu bila kuendelezwa.
Zaidi ya yote niseme kwanza niwashukuru kamati ya shule kwa namna ambavyo mmeweza kufanya kazi nzuri kwenye ujenzi wa madarasa mawili mkishirikiana na mwalimu na uongozi wa shule ya msingi Turwa. Mheshimiwa Mbunge, haya madarasa yamejengwa kupitia fedha za mradi wa mnara huu. Sisi shule ya msingi Turwa hapa tunao mnara na bahati nzuri kila mwaka tunapata fedha. Kwa hiyo tulipata fedha kupitia kamati ya shule, tukakubaliana na wazazi, tumejenga haya madarasa mawili. Lakini Mheshimiwa Mbunge, nikushukuru kwa sababu umekubali leo kuja hapa, lakini nimeona nikulete uone kwamba tunao uhaba wa kuwezeka.
Mheshimiwa Mbunge, umekuwa ukitoa pesa zinafanya kazi. Kwa hiyo matunda ya pesa unazokuwa unatoa na zinafanya kazi unaziona. Mimi niwaombe walimu, mnapopata mradi umekuja kwenye shule yako, ule mradi hebu usimamie vizuri na mradi ule uonekane kulingana na thamani ya fedha uliopewa, ili baadaye tusianze kuvutana na kushikana mashati. Miradi hii itatusaidia sana. Shule hizi ni za kwetu, serikali ni wasimamizi tu.
Hello, Rafiki Chat Banking, ni nini naomba uniambie?
Ni huduma za benki kupitia WhatsApp, rahisi, salama kwa saa 24.
Mbona hii ni WhatsApp unanichanganya, nashindwa kuelewa.
I&M Bank kidijitali, una benki kwa WhatsApp.
Kufanya miamala, kulipa bili, kutuma pesa, kuangalia salio.
Inawezekana, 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 inawezekana.
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
Kutoka I&M Bank,
Rafiki Chat, Rafiki Chat, Rafiki Chat Banking.
kutoka I&M Bank.
I&M Bank inakuletea Rafiki Chat Banking. Ukiwa na akaunti ya I&M Bank, sasa unaweza kufanya miamala ya kibenki I&M Bank kwenda I&M Bank na I&M Bank kwenda benki nyingine kwa njia ya WhatsApp. Kujiunga, save number 0755674696 ya Rafiki Chat Banking. Ni rahisi na salama. I&M Bank, tuko upande wako.